Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idadi ya vifo kufuatia ajali ya moto Tanzania yaongezeka huku baadhi ya majeruhi bado wamelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong wafunguliwa baada ya makabiliano makali ya siku mbili kati ya polisi na waandamanaji. Hujambo na karibu. Mimi ni Kenneth Bwire. Duniani Leo inaanzia nchini Tanzania ambapo idadi ya vifo kufuatia ajali ya moto mkoani Morogoro imeongezeka na kufikia watu 82 wakati tunaandaa ripoti hii. Hii ni baada ya majeruhi wengine 7 waliokuwa wakitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kufariki dunia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi wa hospitali ya Muhimbili, vifo hivyo vimetokea usiku wa kuamkia leo Agosti 14 na kufanya idadi ya vifo kufikia watu 82. Hadi sasa jitihada za kuokoa maisha ya majeruhi 32 waliobaki zinaendelea, huku majeruhi 17 kati yao wakiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi na wengine 15 wakiwa katika uangalizi maalum. Ajali hiyo ya moto ya Agosti 10 ilitokea katika eneo la Msavu mkoani Morogoro baada ya lori lililobeba mafuta ya petroli kuanguka na watu kuanza kuchota mafuta. Moto ulilipuka na kusababisha vifo na majeruhi hao. Shughuli za usafiri zimerejea katika hali ya kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong baada ya maafisa wa kutuliza ghasia kukabiliana na waandamanaji wanaotaka mabadiliko ya kidemokrasia ambao walitatiza shughuli katika uwanja huo kwa siku mbili mfululizo. Kiasi cha darzeni 3 pekee ya waandamanaji wamebaki katika uwanja huo, huku abiria walionyesha kuchoka wakipita kwenye sehemu za ukaguzi tayari kusafiri. Maandamano yalimalizika Jumanne usiku baada ya polisi kutumia virungu na gesi yenye pilipili kuwatawanya waandamanaji waliotumia mikokoteni ya kubeba mizigo kuwazuia abiria kuingia uwanjani. Mamia ya safari za ndege zilifutiliwa mbali wakati wa siku mbili za maandamano kwenye uwanja wa ndege wa Hong Kong. Baadhi ya wasafiri walijibizana na waandamanaji wakati wa maandamano mabaya ya jana Jumanne.
The protesters have one thing wrong. They should not be here doing it. They should be having their protest in Hong Kong with the government, whoever, not innocent travellers like myself.
Waandamanaji wanafanya makosa, hawastahili kuwa wakifanyia hapa maandamano yao. Wanastahili kuwa wakiandamana mjini Hong Kong dhidi ya serikali au polisi au yule aliyewakera, na wala sio wasafiri wasio na hatia kama mimi.
We're not to blame for this. So.
Hali iligeuka na kuwa mbaya zaidi pale kundi la waandamanaji walipowapiga wanaume wawili waliowashuku kufanya ujasusi maajenti wa China. Baadaye mmoja wa wanaume hao walitambuliwa kuwa mwandishi wa habari wa gazeti linalodhibitiwa na serikali la Global Times. Watu watano wamekamatwa wakati wa maandamano hayo. Maafisa katika uwanja huo wamepata amri ya mahakama inayowazuia waandamanaji kuingia uwanjani humo katika siku zijazo na kuwataka waandamanaji kujikusanya tu katika sehemu maalum. Maandamano ya siku mbili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong ni sehemu ya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa wiki 10 sasa. Waandamanaji wanadai kunyimwa uhuru na haki ya kujiamulia mambo yao bila kuingiliwa na serikali kuu ya China. Kutoka Hong Kong turejee hapa Marekani ambapo Marekani imetangaza kuchelewesha nyongeza mpya ya ushuru kwa kiwango cha 10% kwa baadhi ya bidhaa muhimu zinazoagizwa kutoka China ambayo ulipangiwa kuanza kutozwa Septemba mosi. Ofisi ya mwakilishi wa masuala ya biashara Marekani imesema ushuru mpya kwa tarakilishi, simu, mashine za michezo ya video, vidoli, viatu na nguo utaahirishwa hadi Desemba 15. Hatua ya kuahirisha utekelezaji wa ushuru huo mpya huenda ikasaidia wanunuzi nchini Marekani ambao hununua bidhaa kama hizo wakati wa sherehe za Krismasi. Marekani pia imeondoa ushuru kwa kundi jingine la bidhaa kutoka China, lakini orodha ya bidhaa hizo itatangazwa hivi karibuni. Masoko ya hisa ya Marekani yameimarika baada ya tangazo la kuahirisha ushuru. Licha ya madai ya Rais Donald Trump kwamba Marekani inapata mabilioni ya dola kutokana na China kulipia ushuru mpya unaotozwa, ni waagizaji wa bidhaa wa Marekani wanaolipia ushuru huo na wala sio wafanyabiashara wa China wanaouza bidhaa hizo kuingia Marekani.
Utawala wa Rais Donald Trump umetangaza sera mpya itakayowazuia wahamiaji ambao tayari wapo Marekani kupata ukazi wa kudumu hapa Marekani au kupata uraia iwapo watatumia mipango ya misaada ya umma kama matibabu, chakula au makazi. Wanaharakati wanapinga sera hiyo iliyotangazwa Jumatatu wakisema inawalenga wahamiaji maskini. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa White House Patsy Widakuswara.
Arturo Balbino ni mhamiaji aliyeingia Marekani kinyume cha sheria miaka 14 iliyopita. Ana mke raia wa Marekani na watoto. Ana barua kutoka kwa kampuni yake ya ujenzi iliyomwajiri. Mwezi Machi, ombi lake la kutaka kupewa kibali cha kudumu kuishi Marekani lilikataliwa. Sababu ya kukataliwa ni kwamba familia yake inatumia chakula na matibabu ya msaada vinavyotolewa kwa watu wenye kipato cha chini.
A veces quiero pensar que todo va a salir bien.
Nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa na nitaweza kuwa na familia yangu tena. Ni vigumu kufikiria kwamba sitaweza kurudi Marekani kuwaona watoto wangu wakikua.
Inatarajiwa kwamba wahamiaji wengi kama Balbino watanyimwa vibali vya kudumu kuishi Marekani kwa sababu wanachukuliwa kuwa mzigo kwa walipa kodi, kwa kuzingatia sera iliyotangazwa Jumatatu.
President Trump's administration is reinforcing the ideals of self-sufficiency and personal responsibility, ensuring that immigrants are able to support themselves and become successful here in America.
Utawala wa Rais Trump unatekeleza wazo la watu kujitegemea na kukidhi mahitaji yao wenyewe ili kuhakikisha kwamba wahamiaji wana uwezo wa kujisaidia wenyewe na wanafaulu wanapokuwa hapa Marekani. Mwelekeo wetu unawazuia wageni wanaoweza kufaidika na msaada wa chakula, matibabu na nyumba kwa bei nafuu kwa zaidi ya miezi 12 kuingia nchini na kusalia hapa na baadaye kupata ukazi wa kudumu.
Our rule generally prevents aliens who are likely to become a public charge from coming to the United States or remaining here.
Wanaharakati wa uhamiaji wanashutumu utawala wa Trump kwa kuwalenga vibaya wahamiaji maskini. Mwelekeo huo utaanza kutumika katikati mwa mwezi Oktoba, lakini umeanza kuathiri jamii za wahamiaji.
This public charge rule has deterred some individuals from trying to access public benefits because they're worried about either being detected by Immigration and Customs Enforcement, for instance, immigration enforcement actions.
Sheria hiyo imewazuia baadhi ya watu kupata msaada wa umma kwa sababu wana wasiwasi wa kugunduliwa na maafisa wa uhamiaji au maafisa wa forodha.
Rais Trump anagombea muhula wa pili katika uchaguzi wa urais mwaka 2020 na msimamo wake mkali dhidi ya wahamiaji huenda ukampa ufuasi mkubwa na kushinda uchaguzi huo.
With his base, this is something that I think is very much
Kwa msimamo huu, hiki ni kitu ambacho kitampa ushindi kwa wafuasi wake na ni kitu ambacho huenda akafanya katika siku zijazo, hasa iwapo Wademokrat wataendelea kuzungumzia nia ya kupanua msaada wa umma kwa wahamiaji walio chini ya kinyume cha sheria.
especially if Democrats
Sheria hiyo haiathiri mipango ya uhamiaji kwa msingi wa kibinadamu kwa wakimbizi na watu wanaotafuta hifadhi. Vilevile hauwahusu waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu na dhuluma za kinyumbani. Sheria hiyo pia haihusu uhamiaji unaohusu watu wenye familia Marekani kama raia wanaowaombea kibali cha kuishi cha kudumu watu wa familia zao, kwani wanastahili kutoa hati ya kiapo kuonyesha kwamba wana uwezo wa kuwasaidia kifedha. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Waziri wa sheria wa Marekani William Barr amemhamisha mkuu wa jela ya serikali kuu ya New York ambako tajiri Jeffrey Epstein anadhaniwa alijinyonga na kuwasitisha kwa muda kazi walinzi wawili. Kifo cha tajiri huyo kimezusha utata mkubwa juu ya utaratibu wa kazi katika jela hiyo ya New York ambako alikuwa anashikiliwa akisubiri kesi yake kuhusiana na mashtaka 6 ya kuwasafirisha kwa njia haramu wasichana wadogo, baadhi wakiwa na umri wa miaka 14. Waziri wa sheria anasema ingawa Epstein aliyekuwa na umri wa miaka 66 amefariki, lakini kesi yake itaendelea kutokana na kwamba alikuwa na washirika wenzake waliomsaidia katika biashara hiyo haramu. Mwanaharakati kijana wa mabadiliko ya hali ya hewa Greta Thunberg kutoka Sweden ataanza safari yake hii leo kuelekea New York kuvuka bahari Atlantic katika mashua isiyo na choo wala mahala pa kukoga ili kuungana na wanaharakati wengine wa kutetea mabadiliko ya hali ya hewa watakaoandamana hapa Marekani na kushiriki katika mkutano ujao wa viongozi wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa mjini New York. Ili kuepuka kuchukua ndege, Thunberg anafanya safari hiyo ya mashua The Maliza 2 yenye kutumia nishati ya jua kwa lengo la kufanya safari bila ya kuzalisha gesi ya carbon na kuchafua mazingira.
Polisi wamefungua mitaa yote inayozunguka kanisa la Notre Dame mjini Paris wakati wafanyakazi wanapuliza dawa kuondoa kiwango kikubwa cha madini ya risasi katika eneo hilo. Madini hayo ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa binadamu yaligundulika baada ya kanisa hilo maarufu kuteketea kwa moto Aprili 15. Ukarabati wa kanisa hilo ulisimamishwa mwezi uliopita kutokana na sababu za kiusalama. Na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Igor Morgulov amewasili Pyongyang hii leo kwa ziara Korea Kaskazini. Video iliyotolewa na shirika la habari la Korea Kaskazini na kutoweza kuthibitishwa na shirika la habari la Reuters inaonyesha ujumbe wa Russia ukiongozwa na Morgulov ukipokelewa na mwenzake naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Ri Kil-sung. Shirika la habari la KCNA halikueleza lengo na muda wa ziara ya Morgulov huko Korea Kaskazini. Ziara hii inaonekana inafanyika baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio kadhaa ya makombora katika wiki chache zilizopita, katika kile kinasemekana ni kulimbika kwa wanajeshi wa Korea Kusini pamoja na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na wanajeshi wa Marekani walioko katika peninsula hiyo.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika. Serikali ya Kenya imezindua mpango unaolenga kubuni nafasi za kazi kwa vijana milioni 2 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mpango huo una lengo la kukabiliana na vitendo vya uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya na kuwazuia vijana kujiunga na makundi ya wapiganaji kama Al-Shabaab na badala yake kutumia talanta zao kujiajiri, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa Amina Chombo. Serikali ya Marekani inataka Kenya kubuni nafasi nyingi za kazi kwa vijana ili kunakili maendeleo ya haraka ya uchumi.
Wanafunzi wanaofuzu hutoka vyuoni kwa matumaini ya kuajiriwa bila kujua ni hafala mmoja kati ya watano anayefanikiwa kuajiriwa. Kwa mujibu wa shirika la takwimu Kenya, 70% ya Wakenya milioni 7 wasiokuwa na ajira ni vijana. Baadhi huingilia uhalifu, utumizi wa mihadarati au unywaji pombe kupindukia kwa ajili ya msongo wa mawazo. Mpango wa Kenya Youth Employment and Skills, yani KYES, unaodhaminiwa na shirika la misaada ya Marekani USAID, linaoelimisha vijana namna ya kutumia talanta zao kujiajiri.
Skills hizi mwanzo unazaliwa nazo, mazoezi ukiwa shule, ukiwa mdogo, lakini baadaye inabidi ukuzwe. So kupitia KS ikabidi wakatusimamia material nini.
Makundi ya kigaidi yamedaiwa kutumia fursa ya ukosefu wa ajira kuwanasa vijana. Kaskazini mashariki mwa Kenya, mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa na hali hii, shirika la Msalaba Mwekundu linaendeleza programu inayowalenga vijana.
Saizi kuna wale ambao tulianza nao 2018 walikuwa 160 ambao walipitia mtihani wakamaliza mtihani. Hao 160 saizi wamenunuliwa startup kits. Hizo startup kits wanapatiwa linkages ya county government na when it comes to private entities tushafanya, whereby saizi wakirudi kwa mtaa wakiwa na hizo tools, the markets are ready, they can now invest in that market and they get employment, self meaningful employment.
Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na wakfu wa Mastercard imezindua mradi wa Young Africa Works Program inayolenga kubuni ajira milioni 2 katika kipindi cha miaka 5. Balozi wa Marekani Kenya, Kel Makata, anasema vijana Afrika wana jukumu la kubadilisha uchumi wa nchi zao.
If we ignore them, they're going to continue to
Ikiwa hatutawajali vijana, wataendelea kuumia na kujenga chuki. 70% ya Wakenya ni vijana walio na umri wa chini ya miaka 30. Hatufai kuchelewa kuwashughulikia. Wana nguvu, wana uwezo na ari ya kufanya mambo makubwa.
Mataifa mengi Afrika yanaangazia kuwa na uchumi wa kiviwanda, japo hakuna sera mwafaka ya kuwajumuisha vijana katika mipangilio hiyo.
Na issue ya industrialization, ninajaribu kuhakikisha kwamba je, maneno ya vijana ama industries za vijana, will it be taken care of? Ndio maana Strategic Industrial Fund is something ninaisukuma nihakikisha kwamba wale wenye wanafanya film, wale wanafanya comedy, wale wanafanya wana ujuzi kidogo kidogo, we set up strategic industries.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran Amina Chombo kutoka Mombasa. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika narejea baada ya muda mfupi. Na munaendelea kutazama Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Kikosi cha ulinzi wa pwani ya Italia kimewachukua wahamiaji wanne kutoka kwa meli ya shirika la uokoaji la Open Arms yenye bendera ya Spain. Jumla ya wahamiaji 147 wamebaki baharini kwenye meli hiyo ya uokoaji, huku maafisa wa shirika hilo lisilo la kiserikali wakiripoti kwamba hali ya bahari imeanza kuchafuka sana. Wahamiaji waliookolewa walikuwa mwanamke mmoja, watoto wawili na kijana mmoja. Mawimbi makali yameripotiwa kuharibika hali ya wakimbizi hiyo baadaye ikitarajiwa kuwa mbaya sana. Shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limeomba serikali ya Ulaya kuzipokea meli za uokoaji mbili zenye wahamiaji 500 ambao wamekwama baharini, huku nchi zikiendelea kuzozana kuhusu anayestahili kuwapokea. Habari zinazotofautiana zimesababisha hali ya sintofahamu kuhusu hatma ya meli ya mafuta iliyokamatwa karibu na mpaka wa Uingereza wa Gibraltar mwezi uliopita. Naibu mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini wa Iran, Jalil Eslami, alisema jana kwamba meli hiyo Grace moja itaachiliwa huru ifikapo jana jioni. Nalo shirika la habari la Fars likiwanukuu maafisa wa Gibraltar wakisema meli hiyo ya mafuta itaachiliwa Jumanne jioni. Lakini vyombo vya habari vya nchi za magharibi vinamnukuu afisa mwandamizi wa Gibraltar kwamba hiyo ni ripoti ya uongo. Ingawa meli hiyo ya Iran ilikamatwa na wanajeshi wa Uingereza. Uingereza ilieleza kwamba uchunguzi katika safari ya meli hiyo iko mkononi mwa wakuu wa Gibraltar. Mahakama Kuu ya Gibraltar inatarajiwa kusikiliza kesi ya meli hiyo hapo kesho. Idadi kubwa ya mikutano ya kisiasa nchini Russia inaendelea kuwavutia vijana wengi ambao kwa muda mrefu hawajihusishi katika siasa. Ukosefu wa fursa za kiuchumi na ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji ni miongoni mwa sababu zinazowafanya vijana wengi kujiingiza katika siasa, kama anavyosimulia Idi Ligongo katika ripoti iliyoandaliwa na Yulia Savchenko kutoka Moscow.
Kwa mtazamo wa mkosoaji wa muziki aina ya rock Atiye Troitsky mwenye umri wa miaka 64, Russia imekuwa nchi isiyojali maslahi ya vijana.
For several decades,
Kwa miongo kadhaa tangu Agosti 1991, vijana wa Russia wamekuwa watulivu katika masuala ya siasa za nchi.
Lakini hilo limebadilika katika miaka michache iliyopita. Mwaka 2017, maandamano ya kupinga ufisadi yaliyoongozwa na Alexei Navalny yalipelekea kujitokeza barabarani kundi ambalo halikutarajiwa la vijana wanaosoma shuleni, na hali hiyo imekuwa ikiendelea.
partly thanks to Alexei Navalny, partly thanks to the growing shamelessness and corruption of the Putin's regime, young people started to wake up and they suddenly found out that, it's fun.
Kwa kiwango fulani inachangiwa na Alexei Navalny na kuongezeka kwa vitendo visivyo na aibu vya ufisadi katika utawala wa Putin. Vijana walianza kuamka na kutambua kwamba ni jambo la kujifurahisha wanapoandamana.
Vijana wamekuwa wakijitokeza kwenye barabara za Moscow kwa maandamano katika siku za hivi karibuni.
Ukandamizaji huu wote ulianzishwa na maafisa dhidi ya watu waliokuwa wanajaribu kupigania haki zao za uchaguzi. Unatisha na hauwezi kueleweka.
Egor Zukov, mwanafunzi anayesomea masuala ya uchumi ambaye alizuiliwa katika maandamano ya Moscow, amekuwa katika mstari wa mbele katika maandamano.
Rafiki yangu mkubwa Igor Zhukov aliyewahi kugombea uongozi katika bunge mjini Moscow alikamatwa bila kufanya kosa lolote. Nipo hapa kulalamikia dhuluma za kisiasa na ukandamizaji wa haki zake.
Oxxxymiron, mwanamuziki wa mtindo wa rap, alitoa wito kwa wafuasi wake kushiriki katika tamasha la kumuunga mkono Egor Zhukov na watu wengine wanaodhulumiwa kisiasa, tamasha lililofanyika Agosti 10. Wanamuziki wengine walishiriki tamasha hilo vilevile. Takriban watu 60,000 wanatarajiwa kuhudhuria tamasha hilo ambalo liliidhinishwa na maafisa wa Moscow. Licha ya kupewa kibali cha kuandaa tamasha, polisi waliwashambulia wahusika na kukamata 130.
Ni ripoti iliyosimuliwa na Idi Ligongo kutoka Russia na wala sio Russia nilivyosema awali. Raia wa Israel na Palestina wanajitayarisha kwa mkataba mpya wa amani usiotarajiwa utakaotangazwa kutoka Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametaja mkataba huo kuwa mpango mzuri zaidi kuwahi kufikiwa katika muda wa karne nzima. Japo kuna ukosefu mkubwa wa kutoaminiana kati ya Israel na Palestina, kuna matumaini madogo sana kwamba mkataba kama huo unaweza kufikiwa. Mwandishi wa VOA Linda Gradstein ameandaa ripoti ifuatayo kutoka Jerusalem na inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Mkwe wa Rais Donald Trump ambaye pia ni mjumbe maalum kuhusu Mashariki ya Kati, Jared Kushner amekuwa akifanya safari za mara kwa mara huko Mashariki ya Kati katika kutafuta njia ya kupatikana mkataba wa amani.
Was so dense that historians compared it to an army on the march. Planning, determination, and fortitude. The Palestinian people have these qualities: intelligence, I appreciate you all embracing this challenge with me.
Katika kongamano la maendeleo la mwezi Juni lililofanyika Bahrain, Kushner alitangaza mpango mpya wa kiuchumi kwa ajili ya Mashariki ya Kati.
The United on the desert routes through Arabia, culminating in Gaza, was so dense that historians compared it to an army. Some people have mockingly called this effort the deal of the century. But at its core, it is not just about making a deal.
Baadhi ya watu wamekejeli juhudi hizi za kupatikana mkataba wa karne, lakini msingi wake sio tu kupatikana mkataba.
In fact, this effort is better referred to as the opportunity of the century, to as the opportunity of the century.
Kwa kweli juhudi hizi zinastahili kutajwa kama fursa pekee ya karne.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema anaunga mkono mkataba na Palestina na anaamini kwamba Rais Trump ana timu yenye uwezo wa kuunda mkataba wa kisiasa. Lakini yanapokuja madai ya Wapalestina ya kutaka taifa lao huru ndani ya makao hayo, Netanyahu anasuasua.
The Palestinians should have all the powers to govern themselves, but none of the powers to threaten us, which means that in any political arrangement, Israel must retain the overriding security control in the tiny area west of the Jordan, from the Jordan to the Mediterranean control in the tiny area west of the Jordan, from the Jordan to the Mediterranean.
Wapalestina wanastahili kuwa na nguvu zote za kujitawala, lakini sio kupata madaraka ya kututishia. Hii ina maana kwamba katika mpangilio wowote wa kisiasa, Israeli lazima isalie na haki ya kusimamia usalama wa sehemu ndogo magharibi mwa Jordan, kutoka Jordan hadi Mediterranean.
Kwa upande wa Palestina, mchambuzi Mahdi Abdul Hadi alisema Palestina hawataki mwelekeo wa Rais Donald Trump uwe wa kiuchumi au wa kisiasa.
Mr. Trump has been trying to blackmail everybody under the sun.
Trump amekuwa akijaribu kumrubuni kila mtu awezaye, hasa wa Palestina. Amepunguza msaada, hakuna tena huduma za idara ya misaada ya kigeni ya Marekani USAID, hakuna msaada kwa UNRWA, hatambui tena chama cha ukombozi wa Palestina PLO, hakuna tena ushirikiano na mtu yeyote. Anakubana mahali halafu anakulazimisha kusaini mkataba wa amani.
Hali ya uhasama kati ya Israel na Palestina inaendelea hasa kwenye ukanda wa Gaza ambapo Wapalestina wamekuwa wakifyatua tiara za moto kwa lengo la kutia moto mashamba ya Waisrael. Mchambuzi mmojawapo wa masuala ya Israel, Amotz Asa-El, alisema maoni ya watu wa Israel kuhusu mkataba wa amani yameshawishiwa na ghasia.
A large portion of those who initially supported the process became disillusioned in the wake of last decade's violence, which they perceive as the responsibility of the Palestinians.
Sehemu kubwa ya watu waliounga mkono hapo awali mchakato wa amani wamekata tamaa kufuatia vurugu za muongo mzima uliopita ambazo wanalaumu kuwa ni kazi za Wapalestina.
Asael alisema kwamba katika uchaguzi ujao wa Israel, mchakato wa amani na Palestina hautajwi sana.
From the viewpoint of the perceived swing voter, it's an experiment that has failed.
Kwa mtazamo wa wapiga kura ambao hawajafanya uamuzi kuhusu wanayomuunga mkono, ni jaribio lililofeli na ajenda hiyo sasa imetawaliwa na sera za ndani au swala la kibinafsi la Netanyahu. Swala ni iwapo unaunga mkono au unapinga miaka 10 ya utawala wa waziri mkuu.
Chochote kitakachopatikana kutokana na mkataba wa amani wa Marekani itachukua muda mrefu na kazi kubwa kuzileta pamoja Israel na Palestina. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Kampuni ya teknolojia ya China Huawei imebuni mfumo wa kisasa wa kutumika kwa vifaa vya kielektroniki kama vile simu za mkononi za kisasa maarufu smartphones, ambao wachambuzi wanasema huenda ukatoa ushindani mkubwa kwa mfumo maarufu wa Android unaomilikiwa na kampuni ya Marekani Google. Naungana na ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muriithi akiwa katika chumba chetu cha habari. Ubora wa mfumo huu mpya ikilinganishwa na ule tumezoea wa Android ni upi?
Asante sana Kenneth. Tofauti na operating system ya mfumo wa kuendesha mawasiliano kampuni ya Google kama ulivyosema wa Android, mfumo huo uitwao Harmony OS unatajwa na wahandisi kama wa kisasa na wenye nguvu zaidi na ulio salama zaidi katika kukabiliana na udukuzi. Huawei inasema kwamba mfumo huo utaanza kutumika nchini China, lakini baadaye utapatikana katika maeneo tofauti tofauti duniani kote. Wakuu wa kampuni hiyo wanasema kwamba ingawa vifaa vyao vya kisasa vinaendelea kwa sasa kutumiwa na kutumia mfumo wa Google wa Android, iwapo kwa wakati wowote mfumo huo wa Android utakuwa na hitilafu, basi itakuwa ni rahisi kubadilisha kwa haraka na kuanza kutumia operating system hiyo ya Harmony OS ya Huawei. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo anayesimamia idara ya mauzo Richard Yu anasema kwamba pamoja na vifaa kama vile simu za mkononi, mfumo huo pia utakutumiwa kwa televisheni za kisasa za Smart TV na vifaa vingine mbalimbali vinavyotumia mtandao wa internet. Na alikuwa akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa wahandisi wa kampuni hiyo ambao ulifanyika kule Dongguan katika nchi ya China. Hebu tumsikilize.
Harmony OS is not designed just for smartphone, but for all the smart devices. So we have make this our OS is for next generation OS.
Mfumo huu wa Harmony OS haujabuniwa ili kutumika kwa smartphone peke yake, lakini kwa vifaa mbalimbali vinavyotumia teknolojia ya kisasa.
The leading technology for new generation, next generation OS.
Tunataka kuwa kielelezo duniani kote.
So it's can running for all smart devices, all AI, all smart devices.
Mfumo huu si wa Huawei pekee. Repeat, mfumo huu si wa Huawei peke yake, bali ni wa dunia nzima.
We want to be at global standard, not just Huawei's Harmony OS.
Ni mfumo wa kizazi kijacho, ni mfumo wa kila mtu.
BMJ, kwa nini imekuwa muhimu kwa Huawei kuzindua mfumo huu?
Kenneth, ni kwamba kampuni ya Huawei imekuwa mbioni kutengeneza vifaa na software zake yenyewe katika juhudi za kupunguza hali ya sasa ambapo inategemea sana makampuni ya hapa Marekani. Lakini pia wachambuzi wanasema kwamba kilichochochea hata zaidi kampuni hiyo kuharakisha uzinduzi huo ni mvutano ambao umekuwepo kati ya kampuni hiyo na serikali ya Marekani. Mwezi Mei mwaka huu kwa mfano, utawala wa Trump ulitangaza vikwazo mbalimbali dhidi ya kampuni ya Huawei kwa tuhuma kwamba kampuni hiyo ilikuwa inatumiwa na serikali kufanya upekuzi dhidi ya wateja na serikali ya Marekani. Na wiki jana tu utawala wa Trump ulitoa maelezo rasmi kwamba kuhusu ni nani ama ni kwa nini iliamua kuipiga marufuku kampuni ya Huawei kuuza vifaa na huduma zake za kampuni kwa makampuni ya hapa Marekani, na marufuku hiyo itaanza kutekelezwa mwezi Desemba mwaka huu kwa mujibu wa maafisa wa utawala wa Trump. Kwa hivyo utaona kwamba mvutano huo unaifanya kampuni ya Huawei kukaa na wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wake.
Naam, shukran sana BMJ. Mtazamaji, nilikwambia kadri binadamu anataka kuishi maisha ya rahisi ndivyo anavyobuni maswala. Ni hayo tu tuliyokuandalia hii leo. Hadi kesho panapo majaliwa, niruhusu nikutakia usiku mwema. Jina langu ni Kenneth Bwire.